Mheshimiwa Rais Magufuli leo Januari 23 amefungua majengo ya makazi ya askari magereza wa gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Katika hotuba yapo mengi yaliyozungumza ikiwemo kusikitishwa kwa vitendo vya ubadhirifu ambavyo vimekuwa vikifanywa na viongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi. Na hizi ni baadhi ya nukuu katika hotuba yake. Ni mara 10 nisiwe rais nikakae kwetu Chato, lakini wakati huu nikiwa rais lazima niwaambie ukweli. Lazima mambo yaende bila ujanja ujanja. Narudia, kama kuna wizara inanitesa ni ya mambo ya ndani, inanitesa sana. Kuna tume nyingi sana zimeundwa kuchunguza wizara hii ya miradi ya hovyo iliyokuwa ikiendelea kufanyika, na nilitegemea watu watajifunza. Kuna mradi wa ajabu umetengenezwa na wizara hii wa euro milioni 408. Kangi Lugola nakupenda sana na leo umenifurahisha kwa kweli. Nashukuru, lakini kwa hili hapana. Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani nakupenda sana, lakini kwa hili la kwenda nje ya nchi usaini wa fedha ambazo hazijapitishwa hata na Bunge hapana. Nampongeza sana Meja Jenerali Kingu aliyekuwa katibu mkuu wa mambo ya ndani kwa kuamua kuwajibika na kujiuzulu. Nitaendelea kukuheshimu kwa hili. Lakini Lugola na wengine narudia hapana kwenye hii position, no. Wizara ya Mambo ya Ndani imekuwa ikinipasua kichwa kwa kweli. Nakupenda sana Lugola, ni mwanafunzi wangu, nimekufundisha. Lakini unaendelea hapa, sitotegemea hata kukukuta hapa. Mwaka 2016 nilifanya ziara kushtukiza hapa. Bahati nzuri mke wangu amezaliwa Ukonga, kwa nyumba za aina hii yenyewe iko FFAU. Nafahamu adha namna hii nyumba zimejengwa tangu mkoloni hazikabaratiwi, na kuna wafungwa wanakula na kulala bure hapa. Ni jambo la kusikitisha. Tuna magereza 129 lakini magereza yameshindwa kujijengea nyumba wenyewe. Udongo upo umetolewa bure na Mungu, lakini hizi nyumba zimejengwa na JKT. Lazima mjitathmini watu wa magereza. Novemba mwaka 2016 Rais Magufuli aliagiza kutolewa kwa shilingi bilioni 10 kujengwa kwa makazi hayo. Hii ni Likunda TV na mimi ni Kateranya Voicemail.